Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hapa ninakuletea streams au unaweza kusema kwamba album 10 bora mwezi huu hapa wa 9. Na hii ni chati inatokana na idadi ya streams kuanzia tarehe 8 Septemba, au sio, mpaka tarehe 14 Septemba 2023 za BOOMPLAY zinahesabika kwenye chati za Billboard. Sasa the way ambavyo tunaona wasanii wamekuwa wakitoa ngoma kila kukicha, kumekuwepo na ushindani mkubwa sana. Sasa kwa upande wa wasanii wa Tanzania, upande wa Tanzania ambao tunasema weekly top. Weekly top ambapo tunaona wasanii kama Harmonize, Mbosso, Barnaba, Ruger na ALIKIBA. Hawa ni wasanii ambao wanaongoza katika ile weekly top ambapo tunaona kuna namna moja ama nyingine tunaelezwa hivyo. Sasa album ya Harmonize Made for Us inaonekana kushika namba 1 katika upande wa BOOMPLAY, ikiwa ina streams za kutosha kabisa, ikiwa imeitupa mbali album ya mtu mzima Mbosso, ambapo tunaona Mbosso ndiye anayeshika namba 2. Kwa hiyo katika weekly top Harmonize anashika namba 1 na ni album ambayo inaonekana kumuingizia pesa nyingi sana Harmonize, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni msanii ambaye kiukweli amepambana sana mpaka amefika hapo, na ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kuthubutu kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba anafikia malengo yake. Sasa katika hii album, katika listi hii, katika namba 1 mpaka namba 6, hapa nazungumza top 10, lakini kuanzia namba 1 mpaka namba 6 tunaona Diamond hayupo kabisa. Na pia tunaona wasanii kama tunaona Ruger Rule the World ambapo tunaona ya kwake Ruger ikiwa anashika namba 4. Huyu ni msanii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania akiwa anashika akiwa ameingia top 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu msanii pia aliweza kufanya kazi na Harmonize Single Again Remix. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize ndiye anayeshika namba 1. Kwa hiyo ni kama ameweka rekodi kubwa sana, na kimsingi duniani huko kiukweli hizi streams huwa hazidanganyi. Achana na YouTube, YouTube mtu anaweza kanunua hata viewers na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa kununua streams ni issue ngumu sana. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize kushika namba 1 katika BOOMPLAY? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.